Naam, ni mwendo wa kufa na kupona katika nchi ya Morocco. Afe mwizi afe mlinzi, ni mwendo wa kufa na kupona. Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi, wanasema wao hawakubali, wao wanahitaji kurudi na alama tatu huku Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi wao ndo wanaongoza, wameshinda goli moja wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo wao wanaenda wakiwa wanaongoza, huku Wydad Casablanca wao wakiwa hawajapata chochote. Kwa hiyo Simba uwezo wanao wa kurudi na alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa, uwezo wanao wa kurudi na alama tatu huku Tanzania, kwa sababu wao ndo wanaongoza. Sasa kabla sijakupa uhondo wote mtamu, ni kusihi tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii ya Sam Media Online TV, kabla hujafanya chochote, ni kusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Lakini habari kubwa inayokupana usiku leo ni kuhusiana kabisa na kikosi cha Simba Sport Club, yani wekundu wa Msimbazi Sport Club. Mpaka sasa wao wamewasili salama salimini huko nchini Morocco kwa ajili ya kuikabili timu ya Wydad Casablanca. Na Simba huambii kitu, wao wanakwambia alama tatu wanazihitaji na uwezo wanao wa kuzipata alama tatu, kwa sababu wao mpaka sasa wao ndo wanaongoza wakiwa na goli moja, wamefunga wakiwa nyumbani kwao hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini Wydad Casablanca wao hawajapata chochote, wana sufuri tu, japokuwa Simba sasa yupo ugenini huko nchini Morocco kwenda kuikabili timu ya Wydad Casablanca. Kikosi cha Simba Sport Club kinazidi kujiweka vizuri na kujiandaa vizuri, na uhakika wana 100% ya kupata alama tatu. Wao wanasema wanajiamini na wanajikubali kwa sababu mpaka sasa wao ndio wanaongoza, wana goli moja, lakini Wydad Casablanca wao wakiwa hawajapata chochote, na wao ndio mabingwa watetezi huko kwao nchini Morocco. Lakini Simba anasema kufa na kupona, afe mwizi au afe mlinzi, lazima alama tatu wazichukue akiwa ugenini, kwa namna yoyote lazima watazichukua, kwa sababu wao ndio wanaongoza, na wakiamua wanaweza kazuia tu wasicheze mpira, lakini wazuie wasiweze kufunga wala kufungwa. Wanaweza kazuia tu wakabakia na lile goli lao moja tu, na wakawa wamefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo uwezo wanao wa kuweza kushinda na kurudi na alama tatu nyumbani, lakini uwezo wanao wa kuingia nusu fainali kibabe, uwezo wanao. Wao wanasema Wydad Casablanca ni watu wa kawaida sana, kwa hiyo wanaoweza. Hata kocha Robertinho, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club, amekanusha na kusema kikosi cha Simba Sport Club hakijambo, kiko vizuri kabisa, salama salimini, na mpaka sasa kinaendelea na mazoezi vizuri, bado kinaendelea kujifua kweli kweli, kujiweka vizuri kweli kweli, wanazidi kujiandaa vizuri kweli kweli dhidi ya mchezo utakaochezeka hapo kesho saa 4 za usiku kati ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca. Japokuwa Simba atakuwa ugenini, lakini wao wanasema wako vizuri. Kocha Robertinho amebainisha na kusema kikosi kiko vizuri, kinazidi kufanya mazoezi ya kufa na kupona, yani afe mwizi au afe mlinzi, alama tatu lazima wazichukue mbele ya Waarabu, tena nyumbani kwao, yani kwa namna yote alama tatu lazima zichukuliwe. Kocha Robertinho anajiamini na kikosi chake na anakikubali na anakiamini. Kwa hiyo yeye anaamini hivyo kuwa alama tatu lazima zitarudi hapa Tanzania. Lakini sio Robertinho tu peke yake, hata wachezaji wenyewe wanasema wako vizuri, wamejipanga kweli kweli, wanajiamini na hawawaogopi Waarabu. Kwa hiyo alama tatu wanarudi nazo hapa Tanzania na lazima waingie nusu fainali kibabe. Hakuna cha Waarabu, hakuna cha Waafrika. Wao Simba ni Waafrika weusi tena, lakini wanasema mbele ya ngozi nyeupe Waarabu lazima watalia kilio cha mtoto, na lazima alama tatu watazichukua na kushinda watashinda wakiwa ugenini. Kwa hiyo alama tatu watazichukua. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club bado nafasi wanayo, kwa sababu wao ndo wanaongoza kwa na goli Moja, na hata wakicheza mchezo huko ugenini katika kipindi cha kwanza wakipambana Simba wakaweza kufunga goli lingine tena la pili, basi uwezo wa kuingia nusu fainali unakuwa upo mkubwa kweli kweli, kwa sababu wao wakishinda goli lingine ugenini na wakaendelea kuzuia mpira, wakawa wanazuia tu, uwezo wa kuingia nusu fainali wanao. Kwa hiyo Simba bado nafasi anayo kubwa kweli kweli ya kuweza kuingia nusu fainali kibabe, nafasi bado anayo, kwa sababu Simba ni timu bora yenye uzoefu ambayo imeweza kucheza michezo mikubwa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo yenyewe sio mpya katika michezo hii, lakini Simba wao ni wazoefu kweli kweli na michezo hii. Kwa hiyo uwezo wanao, ikiwa watashinda hata goli moja katika kipindi cha kwanza, basi wataweza kushinda, lakini sio kufunga tu, hata wasipofunga wakaendelea kuzuia tu, wasiruhusu kufungwa, bado wao watakuwa washindi tu na wataingia nusu fainali kibabe. Kwa hiyo hii mechi itakuwa ni ya kufa na kupona, afe mwizi au afe mlinzi. Yaani hapa lazima kitaumana kweli kweli. Atakayefanya vizuri ndiye atakayeondoka na ushindi, atakayefanya utumbo na makosa basi ataadhibiwa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba Sport Club ndio hivyo kwamba kikosi cha Simba Sport Club hakijambo na kiko vizuri kweli kweli, na kimejiandaa kwa lolote lile, na kimejiandaa kwa ushindi, yaani kiko vizuri, kimejiandaa kwa ushindi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba Sport Club, kocha Robertinho amewaomba waondoe hofu, waendelee kuwa na imani na wachezaji wao kuwa wao watafanya kitu kizuri na watarudi na alama tatu huku Tanzania za kibabe kutoka ugenini, kwa sababu wao wako vizuri na wana mshambuliaji mzuri Jean Othos Baleke anayezidi kufanya vizuri kila kunapokucha. Yeye akiamka vizuri ni lazima azitikise nyavu, kila akiamka vizuri ni lazima afunge. Jean Othos Baleke yuko vizuri. Kwa hiyo Simba wajiandae kupata alama tatu za kibabe, na kikosi ya kijambo kipo salama salimini na bado kinazidi kujifua kwelikweli na mazoezi ya nguvu kwelikweli ili kuweza kuondoka kurudi nyumbani na alama tatu. Hii ni Sam Media Online TV, ni kusitu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.